Safi mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na tukio la kusikitisha ambalo limeweza kumkumba mwanaharakati wa kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa jina la Boniface Mwangi. Naam, mtazamaji, siku chache zilizoweza kupita, Boniface Mwangi aliweza kuzungumza katika mitandao yake ya kijamii huku akiondoka katika mitandao hiyo, ila leo hii wadadisi wameweza kuibua taarifa ya kwamba huenda hata ujumbe ambao uliweza kuchapishwa katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na yeye kupitia kipindi kigumu na kutishia kujiondoa ama kukata, huenda ikawa siye ambaye aliweza kuhusika kwa kuchapisha taarifa hiyo. Na leo hii mtazamaji, picha unazozidi kuzitizama katika skrini yako ni picha ambazo zimeweza kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, huku maswali yakiibuka. Je, katika hali hiyo ambayo Boniface Mwangi yupo, siku ya kesho ataweza kujitokeza katika maandamano ya 88 ama Wakenya nao wataweza kujitokeza katika maandamano ya 88 ama hawataweza kujitokeza, kutokana na picha hiyo ikiwa ya kwamba Boniface Mwangi ameweza kupitia kipindi kigumu kwa kweli, huenda aliweza kuhusika katika ajali ama kupigwa na watu wasioweza kujulikana. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kwa tukio nzima ambalo limeweza kumkuta Boniface Mwangi na kumweka kuwa katika hali hiyo ambayo imeweza kuwahuzunisha Wakenya wengi? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.